Kule nchini Nigeria kuna story kubwa sana ambayo nadhani inaweza kainspire vijana wengine wa Kitanzania wenye ndoto kubwa za kutaka kufika mbali kutumia talent zao ama vipaji vyao. Inawezekana tu pengine una kipaji na hujui pengine ufanyaje watu waweze kukuona na kukushika mkono, au sio? Sasa kuna hawa madogo ambao wanaitwa Ikorodu Boys. Hawa ni madogo ambao wamekuwa wakifanya kazi kama film makers ama watengenezaji wa filamu. Na kikubwa ambacho wanakifanya sio kwamba wanatengeneza tu original film ama filamu zao. Wao wamekuwa wakifanya kazi ya kurudia video za muziki za wasanii mbalimbali, lakini vile vile wanarudia trailers za movies. Nikisema trailer namaanisha kwamba ni kipande kifupi ambacho kinatengenezwa kabla ya movie kutoka, inakuwa ni kama kitiza cha movie yenyewe, unaona. So wao wakikutana na hizo trailers especially za movie mpya ambazo zinataka kutoka Hollywood, wao wanazifanya kimpango wao, wanarudia zile shots ambazo zimeonekana kwenye hiyo trailer yenyewe, na wanajaribu kufananisha kile ambacho kinaonekana kwenye movie halisia ama movie original kwa njia tofauti, kwa maana ya kutumia mazingira yao na vile ambavyo wao wanaweza kuvipata. Lakini asilimia kubwa ukiangalia tu, kwa sababu wao wanachokifanya kwenye kuedit, wanaweka juu inakuwa shot original, alafu chini wanaweka shot yao ambayo wao wameishuti. Unaona? Sasa wamekuwa wakifanya hivyo kwa muda na kuweka hizi video kwenye platform za social media, especially Instagram na Twitter vile vile, au sio? Lakini round hii imekuwa ni kubwa kuliko baada ya wao kurudia trailer ya movie ambayo inaitwa Extraction, movie ambayo imeandaliwa na Russo Brothers, by the way ni kutoka Hollywood. Na baada ya kurudia movie hii, waandaaji finally wakaweza kuona hiki kitu ambacho madogo wamekifanya, na baada ya kuona wao wakapendezwa walichokifanya Russo Brothers, walienda kwenye akaunti yao ya Twitter na kutweet kwa kuposti kwanza hicho kipande cha video ambacho kimefanywa na madogo, alafu wakaandika, "This is awesome, we would love to have you guys at the Extraction 2 premiere, DM us and we'll get you there." Kwa maana ya kwamba hii ni poa sana, tutapenda kuwa na nyinyi katika uzinduzi wa Extraction nambari 2. Tafadhali tutumieni DM tujue jinsi gani ambayo tunaweza tukawaleta huku. Unaona? Sasa madogo wakafurahi sana baada ya kuwa waandaaji kwa maana ya Russo Brothers wametweet kwa maana ya kwamba wanawahitaji waende huko kwa ajili ya uzinduzi ama kushuhudia uzinduzi wa Extraction nambari 2. Na madogo walichokifanya waka share hiyo kwenye akaunti yao ya Twitter, alafu wakaandika, "This would be a dream come true and this is a day we've been waiting for all our lives." Kwa maana ya kwamba hii ni ndoto kuwa kweli, ama ni kama ndoto zetu zinatimia, na hii ni siku ambayo tumekuwa tukiisubiri kwa maisha yetu yote. Hii ni story kubwa sana ambayo of course ina trend sana Nigeria. Kama unafuatilia page na blogs mbalimbali za nchini Nigeria, hopefully utakuwa unaona kile ambacho kinaandikwa, kwa sababu unaelewa ukubwa wa hiki. Yaani madogo ni kama tobo hili, unaona eh? Na nimeona mpaka mwigizaji Chris ambaye yeye ameweza kushiriki kwenye hii movie ameposti hii kitu ambayo imefanywa na madogo. And by the way, can you imagine, baada tu ya kuposti ina masaa 16 ikiwa na zaidi ya views milioni 11 kwenye akaunti yake ya Instagram. Yaani hiyo ni noma kweli kweli. Alafu jamaa baada ya kuposti ameandika, "Huge shout out to those amazing young filmmakers Ikorodu Boys for recreating Extraction trailer shot for shot. I think your version might be better than the original." Kwa maana ya kwamba amewakubali kwa hiki ambacho amekifanya, lakini hapa chini amewapa credit kwamba inawezekana hiki ambacho wamekifanya wao ni kikubwa na ni kizuri zaidi kuliko kile ambacho kimeonekana kwenye original. Kwa maana kwamba shots ambazo madogo wamezionyesha ni bora kuliko zile ambazo zimeonekana kwenye original movie. Sasa huyu ni Chris ambaye ameweza kuandika hii, na huyu ni mwigizaji main kwenye movie hii ya Extraction. So can you imagine? Yani hii ni ile kulala maskini alafu kesho naamka ndoto zako zimefika kule. Yani madogo amekuwa akifanya hiki kitu, labda watu wakaona ni kitu kidogo sana, lakini sasa hivi imekuwa na impact kubwa. Wamepata mchongo wa kwenda kukutana na hawa waigizaji wote ambao ni wakubwa sana kutoka Hollywood. Can you imagine?
I say sio kitu kidogo, kama unavyosema ni ishu moja kubwa sana. Na unajua mimi napenda sana filamu, napenda sana kuona soko la filamu duniani likiwa linaongeza vipaji vipya, lakini pia hata hapa nyumbani kuona tunasogea mbele. Kuna ile kauli ya kwamba mtu ukimwambia hebu fanya kitu fulani kama unakipenda, anakwambia sina labda vifaa vya kutosha, hakuna mtu wa kuniwezesha, sina kamera kubwa ile red kali yenye labda yenye lenzi kubwa. Anasubiria labda aje mtu ambaye atakuwa labda na pesa nyingi, atawekeza vifaa vya kutosha ndio aweze pengine kuonyesha kipaji chake. Lakini ukiangalia hawa watoto ni kwamba walikuwa wanatumia simu, umeona, Wanatumia tu ubunifu tu wa kawaida ambavyo havihitaji hata gharama kubwa, labda mpaka uwe na budget kubwa, uite timu ya watu kibao, lakini walikuwa wanapenda kufanya sanaa ya namna hii. Kwa hiyo wakatumia vile vidogo vichache ambavyo wanavyo, wakafanya kwa muda mrefu, hawajaanza leo. Umeona, imekuwa ni kawaida, ni kama maisha ambayo wanaishi kila siku kwa sababu wanapenda. Imekuwa ni muda wanafanya kitu kama hichi, lakini kwa bahati nzuri wanasema haujui siku ambayo Mungu atakuonyeshea pengine baraka zako au mafanikio yako yatakuja wakati gani. Umeona, kupitia filamu hii ya Extraction naona kabisa ndio tobo ambalo pengine wao wamelipata, kwa sababu wamefanya trailer tu ya filamu hii, lakini mwisho wa siku hebu angalia wahusika. Mtu kama Chris ni star mkubwa, mimi namkubali. Umeona ameposti na amewatag. Hebu kuna mastaa kibao ambao watawaona Madogo. Kwa hiyo wana ile kwamba wanapenda, wanatamani kufanya vitu.
Speaking of mastar, nimeona Netflix wamecomment hapa.
Yeah. Okay.
Netflix film wamecomment kwenye hiyo post ya Chris, wameandika the most epic. Umeona, kwa maana wamekubali hiki ambacho wanakiona hapa, lakini naona waigizaji wengine wakubwa sana wamepita hapa, mastaa mbalimbali, unaona. So like it's a blessing ambazo Madogo wanakutana nazo wakati huu baada ya kustruggle pengine kwa muda mrefu sana. Wamekuwa wakifanya hiki kitu kwa muda, yani sio kwamba wamerelax, ni watu ambao wamekuwa wakiamini kwenye kile ambacho wanakifanya. That's why wanarudia, watafanya hiki kesho, watafanya kile, lakini ndio hivyo, mwisho wa siku Extraction imeweza kuwafungulia njia. Lakini nilikuwa napita hata kwenye hii post yao, nimeona mastaa kutoka Nigeria ambao wameweza kureact kwenye hii post ambayo Madogo wameposti. Ebuka mtangazaji ameandika we are going to Hollywood. Unaona, nikakutana na Falz, msanii huyu ameweka emoji za kopa. Rico Suave huyu alikuwa ni mshiriki wa Big Brother, ameandika tears of joy, that's how I am right now, kwa maana ya kwamba ana machozi ya furaha. Na mastaa wengine wengi wengi. Angalia the way ambavyo wa Nigeria wanawasupport hawa Madogo Janja. Mastaa wote like wamekuja hapa, asilimia kubwa wana comment na kushow love kwa hiki kikubwa ambacho Madogo wameweza kufanikiwa kukipata. Na mimi itakuwa ni shavu kwa sababu kama unapata nafasi ya kukutana na hawa waigizaji tayari hawa wameshaona hizi ni talent. Na Hollywood unafahamu ni kama nafasi nyingine ma platform kubwa sana duniani kwenye upande wa movie. Mastaa wote wakubwa unaowaona wanazungumzwa, basi asilimia kubwa movie zote zinatoka Hollywood.
Yeah, kwa sababu angalia hata Netflix wamekuja hapo wamecomment, na wao ndio nasema ni watu wakubwa sana katika upande huu, umeona masuala ya filamu. Kwa hiyo naona kabisa ni wanasema ni tobo au mwanya kwa hawa Madogo. Na nimejifunza kitu kimoja, hii ina mafunzo mengi sana, kwa sababu mimi nafikiri katika hili ubunifu ndio unamata zaidi. Haiangalii wewe upo katika hali gani au mfukoni una kiasi gani.
Yeah.
Yeah.
Yani haijalishi umefanya kitu kwa ubora gani. Kinachotazamwa ni umefanya kitu kwa uwezo upi yani. Achana na masuala sijui ya quality, kwa sababu tungesema quality Madogo labda ungetaka kuwa na shots sijui imepigwa huku, drones zimepita, hamna kitu kama hicho.
Yeah.
Ni shots za kawaida sana, lakini imagine wamefanya vile ili kuonesha kwamba tuna uwezo wa kuigiza. Na kwa kweli ukiangalia vipande vyake, of course hatutaweza kuviweka hapo kutokana na masuala ya haki miliki, lakini ukipita kwenye akaunti yao ya Instagram utajionea hivyo, wanatumia hivyo hivyo Ikorodu brother, Ikorodu_boys. Angalia, yani wanaigiza kweli kweli, yani hawatumii nguvu, wanaigiza kweli kweli, vipaji wanavyo na just simple.
Haitumii nguvu.
Ndio hivyo tena, imekuwa kama zari, wameweza kupata hilo shavu, wanaenda kushuhudia uzinduzi wa Extraction nambari 2. Somo la leo ni kwamba anzia pale ulipo, kile ulichonacho kifanye kuwa kama mtaji.
Yeah.
Unaona kama una talenti yako usisubiri, na tuwe ni watu ambao pengine wanapenda kujiongeza, kwa sababu hawa Madogo wamekuwa kweli wanarudia covers za nyimbo kutoka Nigeria na sehemu zingine, lakini wamejiongeza zaidi kwa sababu wao wana uwezo wa kuact vizuri, kuigiza vizuri. Wanarudia hizi trailers, wanaamini na waliamini kwamba ipo siku watakuja kuziona wahusika, na ndio imekuwa hivyo kwamba wahusika wameziona. Sasa hivi Madogo mpata hilo shavu ama zari la kwenda kushuhudia uzinduzi huu, lakini vile vile kukutana na hawa mastaa wote ambao wameshiriki kwenye movie ya Extraction.
Nimependa sehemu moja katika hii trailer inamwonyesha Chris yupo chini ya maji amekaa, umeona amekaa tulia. Kwa mtu mwingine ukimwambia hebu ikopi hiyo scene hapo, anaweza akawaza mimi nawezaje kwenda kukaa chini ya maji? Umeona wale jamaa pengine wametumia kompyuta ni uongo, wameedit, lakini hawa Madogo wamechimba mfereji. Umeona dogo akaenda amekaa chini kwenye ule mfereji afu ametulia kimya. Umeona tofauti ni mazingira. Wao ni kwenye mfereji, Lakini Chris yupo katika maji, lakini mkao umeona utulivu unafanana kabisa. Kwa hiyo ubunifu tu ndio ambao umewafanya hawa madogo leo wako hapa.
Yeah. I think kuna kitu cha kujifunza kama Watanzania wenye talents. Nadhani ni muda wa kuacha kulala na kufikiria nje ya box sasa. Usijichukulie poa ukasubiri sijui nani aje kushike mkono. Fanya uwezo wako uonekane, onyesha uwezo wako, na wale ambao wanapenda kile unachokifanya watakushika mkono, au sio? Hiki kitu ambacho kinafanyika sasa hivi, can you imagine hao madogo labda wakaenda kukuzwa huko Hollywood, wakapata mashavu. Miaka ijayo baadaye wanakuwa ni waigizaji wakubwa sana duniani. Tayari wanaifanya nchi yao kuwa proud na wao wanaipa sifa Nigeria. Na wa Nigeria wamekuwa ni wajanja sana katika kupenyezana kwenye mashavu kama haya, unaona. So I think kuna vitu vingi sana vya kujifunza kutokana na hii mifano midogo midogo ambayo inazaa mambo makubwa. Anyway, una mtazamo gani? Una nini cha kusema kuhusiana na hili? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.